Ambao wamekuwa spiritually, mmoja akiumia kwenye kanisa ni kiungo, maana yake ni kiungo chako, sisi ni mwili mmoja.
Lakini Yesu anafanya ya
Mmoja akiumia ni mimi nimeumia.
Ya tusome ile Luke chapter 24 verse
Mmoja akikosa kazi ni mimi ninaumia. Akikosa kula leo chakula nina mziko, ni kama ni mimi.
na maandiko.
So kanisa la mahali watu wakikua wana Mungu anashughulikia, fundisho la Kristo linashughulikia kitu kinaitwa ubinafsi ndani ya kanisa.
Hakuwafunza wakati mmoja akitolewa maandiko
Mtu kujiona bora, mtu kujiombea, kuweka tu maneno yake mbele. No, kanisa la mahali watu ambao wamekuwa, mtu anaona mwingine kuwa kipaumbele hata kuliko yeye.
ya kuelewa. Akasema wasiofahamu Unajua first Hebu tusome Luke chapter 24.
Anaona mahitaji ya mwingine kuliko yeye. Tuko pamoja jameni? Wafilipi 1. Zifuatazo ni barua nyingine ambazo Paulo aliwaombea watakatifu.
Luke chapter 24
Tunaona Wafilipi 1:9. Wafilipi 1:9 mpaka 11.
verse 25.
Na hii ndiyo tua yangu, kwamba pendo lenu lisiti kuwa chingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Akawaombea
So waamini wanahitajika kufanya nini? Wakue katika nini? Pendo. So maombi inalenga pia nini? Waamini kukua katika nini?
Hawajafahamu kwa sababu gani?
Maarifa ambayo inashughulikia eneo la kutembea kwenye mwenendo, upendo.
Kwa sababu wako na mioyo isiyo haki. Hawajawahi kuelezea kujua Hawakuwa kutembea kwa mwamini.
Haleluya. So mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Na wakati wote mtu ako na moyo mzito kwa mafundisho la Kristo. Lakini hawajafahamu ni kwa sababu walikuwa hawajatembea kwa moyo mzito. So baada ya Kristo kuwaponya na kuwarudisha, akawafundisha.
Matunda ya haki, maneno unayosema kwenye moyo wako, maneno unayosema kwenye kinywa chako.
Alipofundisha verse
Wewe unasema nini kwa wengine? Unasema nini kwa...
akasema, oh, kumbe hiyo ndio maana kwa hata hakuwa anaandika so wakati Kristo alifanya hivi ilikuwa na sasa anza akaanza kuelewa So akawa nafasi nzuri ya nini?
Ukikuta mtu anaongelea kanisa lako vibaya, unamchangia, unachangia kulisema. Na hii ndiyo tua yangu, kwamba pendo lenu lisiti kuwa jingi sana. Unajua pendo, upendo is a spiritual thing. So si kitu ambaye inakuwa ndogo wala kubwa.
Ya kuelezea Yesu alikuwa anasema Soma kwa mfano.
So hapo unajua tu anazungumzia ni sisi tunakuwa katika pendo. Ni kama kusema maarifa ijae ndani yenu. Unafaa useme kwamba tukue katika maarifa. Maana maarifa yapo tayari, ni sisi kukua katika yale maarifa.
Wakati mmoja akiongea Yesu kuelezea kuwa Kristo ni
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ukisikia mtu anasema kwamba fulani amepungukiwa maarifa, si kwamba ana maarifa kidogo.
Alikuwa Kristo.
Unaweza kuwa umefundishwa Biblia miaka 10 lakini umepungukiwa maarifa.
Na Yesu alikuwa ni sehemu ya kuangalia Yesu.
Maana ulichofundishwa ni nje ya topic ya neno la Mungu.
Sababu unaona Mark chapter 22
So sisi tunakuwa katika maarifa. Si maarifa itajaa. Sasa kama maarifa itajaa, si inafaa tutatopoka.
Wacha nisome verse ya mwisho alafu tumalize.
Kama pendo linajaa, tutalipuka hapa.
So Mark chapter 22
Ni sisi tunakuwa, pendo lipo ndani mwetu, it's a spirit. So ni sisi tukue katika hilo pendo, tujue na kukua katika hilo, kutembea katika hilo.
So verse
Anasema mpate kuyakubali yaliyo mema. So waamini pia wanaweza wakakataa yaliyo mema. Unafundisha kweli ya Injili lakini wanapinga. Wanafundishwa, wanaombewa kwamba waweze kukubali yaliyo mema. Yaliyo mema maana yake ni kuhusu nini? Ni kuhusu pendo la Kristo.
Hamyajui maandiko wala uweza wa Unajua ni uweza wa Mungu ni nguvu za Mungu.
Waamini wanaweza wakakataa kutembea katika pendo la Kristo. Haleluya. Anasema ili mpate kuwa na mioyo safi.
Alafu wakaona anaelezea neno la Mungu
Mtu ambaye amekuwa katika pendo maana yake anakuwa na moyo safi. Kinachotoka kwenye moyo, unajua Biblia inasema kitokacho kwenye mioyo ndio kinaharibu, si ndio? Kina najisi na nini na nini.
Kwa hiyo kwamba maandiko
So mioyo safi maana yake kinachotoka kwenye moyo wa huyo mtu ni kinakuwa kimenyooka.
So
Hawezi sema vibaya kwa wengine. Haleluya.
haya.
Anasema bila kosa. Naona bila kosa.
So hapo
Mpaka siku ya Kristo. Mpaka siku ya Kristo. Mpaka siku ya Kristo. Si hapa Kristo ameshafufuka. Sasa hapa hakuwa anaongelea tena ufufuo wa Kristo jamani. Haleluya.
So hii ni ya So Mungu sio Mungu wa watu bali moyo.
Mpaka siku ambaye tunapatilishwa mili hii. Tumefundishwa asubuhi tumaini la ufufuo wa mili ama tumaini la kupewa mili mpya.
So tusiseme ya kwamba lazima watu watakatiwe roho
So mpaka siku ambaye tunafaa tukue hivyo hivyo mpaka siku ambapo tunapewa mwili wa utukufu.
Ila tukue yaliyofa au sio, Mungu sio Mungu wa watu.
Haleluya.
Amen.
Hali mmejazwa matunda ya haki.
Watu watakataliwa wakuwe.
Matunda ni maneno, matamshi yanayotoka kwenye kinywa chako.
So tunaona kwamba kile kitendo cha Mungu kufufua
Kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
upya mwili. Na Yesu anawaambia kwamba mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala nini nguvu ya Mungu.
Wakolosai 1:9 mpaka 11. Wakolosai 1:9 mpaka 11.
So hapo kwa nguvu zinatulia nimechukua pia.
Wakolosai 1:9 mpaka 11.
Si nini? Sababu wakati hiyo Mungu amesema ni nguvu ya kufufua kutoka kwa wafu.
1:9 mpaka 11. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile
So anasema mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala wa So kukua ni inaelezea maandiko.
tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
So kile ambacho ilikuwa Kristo anafanya ilikuwa ni kitu ambacho kinasaidia
Mjazwe maarifa. Anasema mjazwe maarifa maana yake wapokee maarifa yaliyo sahihi.
kuwa wazi tena. So kukua Kristo maandiko
Wapokee maarifa yaliyo sahihi. Mioyo yao ijae maarifa yaliyo sahihi.
Iwe na kitu ambacho si ati huku umepewa uongo, umepewa maarifa ya kibinadamu, yani umechanganyiwa vitu humu ndani.
Si Mungu anaongea. So tukirudi nyuma, so tukisema maandiko matakatifu ama wakati Paul anakuandikia, na tumesoma hapa Yesu, wakati Yesu anaambia hawa walikuwa wameandika maandiko, alikuwa anaeleza maandiko
Unaambiwa Mungu anasamehe milele, unaambiwa tena tutupu kwa sababu Mungu anaweza kutupiga. Haleluya. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. So kuna wajibu wetu wa kuenenda katika Bwana, mkimpendeza kabisa. So kuna mwenendo, mwamini akitembea anampendeza nani?
So ile penye wanaita maandiko kwa wakati wao itakuwa ni Genesis mpaka
Eh? Mungu. Mkizaa matunda kwa kila kazi.
Hiyo ndio Biblia yenye Yesu aliandika.
Sasa rudia mambo yale yale.
So wakati Yesu anazungumza na itakuwa na
Na kuzidi katika maarifa ya. So nani wanazidi katika maarifa ya Mungu?
Hebu angalia Luke chapter 24 pia.
Ni sisi. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. So tunawezeshwa ni kwa neema. Ukuaji ni kwa neema, si kwa bidii yako, si kwa ati unajua sana, ni kwa neema. Kila kitu ambacho kinakuja na Mungu ni kwa neema, hatukustahili. Mkiwezeshwa. Sasa kuwezeshwa inamaanisha kwamba unahitaji msaada wa kiungu ili upate ukuaji. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kati ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
So umeona vile maandiko yote Paul alikuwa Musa na manabii wote.
Kama kuna watu ambao wanafaa kuvumilia humu duniani, wanaitwa waamini tu. Sisi ndio tuna tunda la kuvumilia. Mtu ambaye hajaamini Injili, yeye hata akikukopesha pesa kesho akuja kukuletea shida na kupeleka kotini ama ndani, kubali tu kwa sababu hana uvumilivu. Lakini wewe usifanye hivyo kwa mwingine.
Ni kali.
Haleluya.
Amen. Hiyo nayo.
Narudia tena. Mtu ambaye hajaamini Injili akikukopesha pesa, kesho akuja kuanza kukuleta juu, leta hela yangu. Kesho lingine leta hela yangu. Muelewe kwamba hana nini? Uvumilivu. Yeye hana hili tunda. Lakini kwa mwamini isiwe hivyo.
Unaona Biblia yenye Yesu anatumia.
Waamini nao wanakataa kulipa.
Uwe.
Waamini nao wanajua.
Biblia pia
Waamini hawataki.
Unajua ukikopesha mwamini kitu,
mtu anaweza tulia. Ndio maana wakati mwingine pia unasoma
unafaa urudi kwa principle ya neno la Mungu.
na Mungu
Kama umefanya risk ya kumkopesha, one, usimtai.
katika so Biblia
Biblia inasema nyinyi mkikopesha msitai.
ya
Wewe unataka kutai mpaka ukosesha mtu hawezi omba.
ilikuwa tu
Wewe unafaa utembee katika pendo, maana ukimtai umeshaitai utaiwa deni.
Bible kwa wakati wao.
Hata unaweza kula.
So Biblia Yesu tunaona inasema
Hebu umewekelea chakula na nyama, alafu unasikia ngongo ngongo, alafu unasikia ni sauti ya jamaa.
So hiyo ndio Biblia yenye Yesu
Uwi.
Hata ukimaliza kula unasikianga njaa hiyo basi.
anatumia. So turudi ile Romans chapter 1.
Bas. Yes.
Unaweza kula lakini ukimaliza
Romans chapter
Yeah.
unasikia njaa.
1.
Umeshaichelewa kulipa nyumba. Una amani.
Kama inanasa.
Lakini mwamini anafaa amwache mwamini mwingine awe kwa amani na moyo wake.
So ile Romans chapter 1 verse 1 tunaona kwamba Paul anasema kwamba ametenda ili alihubiri injili ya alafu verse 2 anasema hiyo injili anasema inapatikana kwa maandiko matakatifu.
Kumtaapisha mwamini mwingine kwa sababu ana kitu cha kwako, number one, unamfanya hawezi omba vizuri, anatembea kwa hofu. Nani anachangia? Sasa ukimkopesha mwamini kitu, kaa kwenye mkao kwamba nitavumilia, nimerisk yako njia rahisi hapa, nimerisk, so hapa itanibidi niwe mvumili.
Umerisk.
So pia kuna neno kuiandika.
Sasa badala ya kurisk si uache tu.
So inamaanisha kwamba tukienda kwa maandiko matakatifu
Kama unajua utarisk.
Ndio unaona kanisa la kwanza hakukuwa na mambo ya kukopeshana.
mpaka Malaki, tutapata injili kama ahadi,
Kanisa la kwanza kila kilikuwa kinafanywa kanisani, watu walikuwa wanajitoa kwa ajili ya wengine.
tutapata injili kama ahadi. So mwanzo mpaka Malaki waliongea injili kama ahadi, kama kile ambacho Mungu angefanyaje, angefanya.
Ukiona mtu anahitaji, unasimama kwa pengo kwa ajili ya kufulfill hitaji. Ndio unaona watu walikuwa wanatoa fedha zao, wanauza viwanja na nini na nini ili wafanye nini?
Na Biblia ina ahadi kidogo, na tukisema ahadi tunaongelea ya mbele, ama kitu tunaweza kusema leo itakuja kufanya huko mbeleni.
Wafulfill mahitaji. Leo hii kanisa la leo ndio kuna shida mpaka mchungaji anakopa kwa washirika. Kwa sababu washirika wanafeli wajibu wao.
Lakini ahadi kwa Biblia iko na uzito kidogo. Inaongelea kuhusu kitu ambacho Mungu atakamilisha mbeleni.
Mchungaji hafai kufikia mahali ya kuja kukopa kwako, real.
Yeah. So ni kitu ambacho Mungu atakamilisha mwenyewe.
Hiyo tu ndio ukweli yani, ndio injili ya nani?
So tukisema kwamba hii injili ni kitu ambacho Mungu aliamua, maanake hichi ni kitu ambacho Mungu alipeana, inaitwa self commitment.
Hiyo tu ndio injili yani. Mwamini hafai, wacha nikwambie mfano, msininukuu vibaya. Nina shamba mbili. Mwamini mmoja ana shamba na anatamani shamba moja.
So ndio ataifanya, lakini ataifanya akiwa peke yake.
Nafaa nimlipishe? Kanisa la kwanza wange kulipisha. Fulani naona hili shamba umelipenda.
So kile ambacho kinapatikana ndani ya injili Mungu atakifanya akiwa peke.
Nachukua ninakupatia free. Nazungumzia si leo. Leo najua vile ulimwengu wetu ni tofauti.
Injili ambalo kuhusu kitu ambacho kinakuja,
Ulimwengu ilibadilika.
Wewe unafikia mtu anauza, si walikuwa wanauza viwanja.
ama ni jambo ambalo litafanywa vizuri.
Yeah. Eh.
Wanauza viwanja, manyumba na nini na nini, wanaleta hela.
So Yesu anaamini ya kwamba injili, hilo jambo ambalo litafanywa vizuri, Mungu ataifanya akiwa peke yake.
Si ati anaweka zingine, zote analeta.
Unajua shida inaweza kuwa hivi.
Wanadamu hata kusaidia.
For example, nimeona mama kwa mfano.
Haleluya.
So hiyo ndio neno ahadi. So inaongelea kuhusu self commitment.
Amefungiwa nyumba, hana rent. Hana kazi.
Mungu ataifanya ama ataitimiza mwenyewe.
Mmoja amesema ni mfano. Alafu ninatoa pesa yangu nasema namkopesha.
Haleluya. Alafu pia kuna neno kinywa cha manabii.
Wakati ambapo unamkopesha alafu wewe una expect arudishe, na kitu ya kwanza amefungiwa nyumba,
Na wakati watu ni wengi,
Yes.
hana kazi.
inafaa nisome vinywa. Si wingi wa kinywa ni
Unataka atoe wapi?
Atoe wapi?
vinywa, lakini amesema
Tunasema ulitembea kwa upendo.
Alafu bado unasema kwamba
Yes.
so kwa
nitembea kwa upendo.
Yeah.
Ukitembea kwa upendo nitoe nimlipie rent.
kutumia neno kinywa anamaanisha kwamba
Biblia inasema ukimwona
Ni
hawa watu wote,
mwenzako ako uji, amepungukiwa, ufanye nini?
eh.
hawa ndio wote walifanyaje?
Hajasema umkopeshe.
Walikubaliana kwa habari ya kitu kimoja,
Kwa unajua nikikukopesha na expect nirudishie kwanza, huna kazi, ndio maana umefungiwa
Ah,
si ndivyo?
hiyo mlango.
yes.
So akisema kinywa cha manabii, so
Ah.
Eh.
kile ambacho Musa alisema ndio kile ambacho Isaya alisema, ndio kile ambacho Ezekieli alisema, ndio kile ambacho Habakkuk alisema, ndio kile ambacho Yoeli alisema, ndio kile ambacho Musa alisema.
Kanisa lifike mahali, mnanielewa? Nimeangalia kiatu ya Joshua imenipendeza. Na kabisa amesikia nikisema hii kiatu naye ni nzuri sana.
Wote
True.
Mama, na wewe hiyo nguo utanipea tu.
waliongea kitu kuongea
Unaona tu, yani Joshua tu anafaa
Atumie
yeah.
atumie tu akili na
Atumie tu akili atoe tu
akili,
atembee kwa upendo.
apeane.
Atembee kwa upendo.
Hicho kiatu kama itawezekana, unasikia, kama itawezekana
Kweli.
Mm.
hata anaweza tumanisha mtu amnunulie patipati ama ope zile mnazila futa booms aletewe kanisani na atoe
So anakuja anaendelea anafanya injili inakuja. Namba 1 tumesoma
What?
viatu, atafute chuala mzuri, kitu mzuri aweke ndani
injili ya Mungu specific maalum. Yeah? So ni kile ambacho Mungu
Mm.
na akuja aseme nimekubariki na viatu.
atafanya. Alafu tunaiona inapatikana kwenye maandiko
Eh,
Unaona, baada tungekuwa
matakatifu.
Ilikuwa kanisa ya
tunafanya hivyo.
Watu wote wanashuhudia kitu kimoja kuhusu hiyo injili.
kitambo.
Alafu verse 3 anasema hii injili inahusu
Kanisa likifanya hivyo linaenda mbali sana.
ni ile tunajipenda wenyewe
Wewe toe hivi viatu unipatie,
mwana wa
kwanza.
utembee uji.
Ndio sasa kwanza.
now note hiyo mahali.
Na kuna uwezekano baada ya kutoa hizo viatu tu pap,
So injili inahusu mwana wa Mungu.
Haki.
anapata viatu tapu nzuri kuliko hizi.
So hii injili maalum inahusu mtu
Mm.
Lakini angalia kanisa tunatembea kwa uchoyo.
haina watu wengi, inahusu mtu mmoja.
Nimeangalia dada ameona umeshuka vizuri, nywele yako vizuri, akatamani. Na umejua tu vizuri umetumia 1,000 kushuka.
So Yohana, habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya kimwili, kwa mapenzi ya Mungu.
Na dada ametamani. Huyu dada ametamani sana. So naweza enda mfukoni mwambie chukua hii 1,000, nimekubariki.
Alafu verse 4, na kudhihirishwa kwa uweza wa
Enda mahali fulani watakutengeneza vizuri.
Atatembea saa zote sai.
mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu, kwa ufufuo wake
Tutembee, ndio kutembea katika pendo.
Lakini kuna tofauti na watu wengine wa nje bana.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Unajua, mtu wa nje akuja akope, akose kulipa.
Alafu verse 5 asema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate
Ai, hata kama ni kuvumilia.
Unajua mtu wakati hao wanafundisha, nyaraka zinafundisha watu kanisani.
kuijulisha kwa ajili ya jina
Heri sasa tupee mtu wa ndani.
Hawafundishi watu, unajua wako wanafundisha mtu, hawajafundisha sisi kukopeshana.
Eh,
By the way, muamini hafai kwenda kukopa kwa mtu ambaye hajaamini. Maana si fundisho by the way. Hata kukopa lenyewe si fundisho.
Now, notice hiyo neno mwana wa Mungu.
Anasema nyinyi, si wana wa Israeli waliambiwa nyinyi hamtakopa.
Si ndivyo?
utakopesha.
So kwanza kukopa tu kwenyewe number 1 ni balaa.
Inamaanisha kwamba ile injili ambayo manabii waliongea
Lakini pastor,
Hiyo tu ni balaa.
itakuwa inahusu huyu mwana wa Mungu. So manabii waliahidi kuhusu mwana wa,
Sasa wako na ugumu kulipa.
Kanisa halifai kufikia.
lakini pia wanasema ya kwamba
Yes, ndio sababu
Maana
mwana
kunakuwa na hukumu, maana
tuliambiwa tusikope,
kwa ukoo wa Daudi kwa
kope. Yeah.
tukopeshe. So na unless
jinsi ya
Umeenda kinyume na maagizo.
ukikopesha.
Tunafanya yeah, ndio na, by the way, kama kuna watu wangumu wa kulipa deni, ni waamini.
Ukikopesha
ya kizungu hapo.
Waamini si rahisi alipe deni. Bwana hata uimbe, hata ubiri kanisani.
Ndio maana ifai tukope, inafaa sisi ndio tukopeshe, na ni ukweli.
Yes, hizi tunaambiwa tukopeshe.
Mm.
Na sisi tukikopesha pia hatu demand. Kama atakuletea well and good, asipokuletea tusonge mbele na maisha. Ataona Mungu ndani yako.
Concerning his son Jesus Christ our Lord. Yeah?
yaani tusikope.
Unajua kanisa leo hii, kanisa
So
Tukopeshe.
linafika mahali waenda wakope rent ya
neno which was made,
Tukose kukopa.
kulipa.
ya Kiswahili huyu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
Na watu wako wapi? Sasa.
So hiyo neno which was made inafaa kuwa which became, na neno ginomai.
Unajua kanisa la kwanza walisaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Ili isiwe aibu kwa wale ambao hawajaamini Injili.
Ginomai, spelling ya ginomai ni
Unapoenda kukopa kwa mtu ambaye hajaamini Injili ni aibu kwa mwili wa Kristo.
which was made.
Huyu mtu number 1 anajiuliza tu swali, si anaendanga church? Wewe unafikia wajiulize. Number 2 inakuanga ni huyu si anaendanga church, kwani kanisa la haliwezi msaidia? Mtu akipata shida, watu ambao hawajaamini Injili, kile wanachotarajia cha kwanza ni asaidiwe na watu wake wa.
Kuna maana ya
kanisa.
So kanisa tukitembea katika pendo tutafunikana uji wetu.
kukaa, kukua.
Tuko pamoja? Imekaa sawa?
Na hii neno liko na limetumika
Imekaa sawa.
Kuna
Sasa Judy, mfano umekopesha mtu kanisani 20,000.
Hey,
Huyu mtu anaanza, unajua number 1 unaweza sababisha huyu jamaa acha kanisa.
na ni ukweli, ukimpeleka mbio mbio atakosa
Alafu sasa
Hata saa zingine ukianza kuomba, ukifungua macho ukiona huyo mtu hivi, maombi inapotea.
kukuja church. Anaona unafikiria tu yeye, na maybe hata huku unafikiria yeye.
maombi alafu pia na wewe pia ukimwona una kitonda.
Neno hili nimekusaidia kwa John chapter 1 verse 14.
Mm.
Unakasirika tu hii.
Hatutasoma hiyo
Nakumbuka mko kanisa mo?
Moja.
anasema naye neno akafanyika kuwa
So yeye akikuona anastuka.
Wewe ukimwona
mwili. Nani anaweza kuelezea
Anakosa amani. Na wewe ukimwona una hasira na yeye.
unakasirika.
So yeye
Ah,
Huyu jamaa alikataa.
mwenyewe ndo aliamua kufanyaje kufanyika So ni kitu alichokifanya au ni kitu alichokifanya kwa maamuzi yake.
So hata chukulia ni mtu anafundisha hapa. Anafundisha vitu gani na hata hela zangu hataki kunipatia. Anasema tutembee kwa upendo na hela zangu amekwamilia. Ndio unaona kanisa linafaa lifike mahali siku zijazo mbele, tusiwe watu wa kukopeshana pesa, tuwe watu wa kusaidiana, kuinuana katika udhaifu wetu.
Hebu John chapter 1 verse naye neno akafanyika kuwa mwili. So ilifanyika ni muumbaji. Yeah, so anaposema kwamba Kristo alizaliwa, maanake alifanyika.
Ananunua je kiatu na hajanilipa.
So inamaanisha kwamba Kristo alichagua kufanyika kwa jinsi ya mwili.
Kuna dada nimekutana naye Kangemi
Noma kweli.
Yeah.
Thursday stage Kangemi Milimani.
Tusomee, nisimamie maneno yako. Yeah.
Hii maneno ndio alikuwa ananiambia.
So anasema kwamba verse 3 asema yaani habari za mwanawe aliyefanyika.
Aliniambia kuna 5 years hajaenda kanisa, alichomekewa nyumba.
So ama anasema alijifanya.
So hata pastor hakuwahi kuja kumuona.
Yeah.
Alafu anasema kile kilimkasirisha zaidi, within a month alikutananga na huyo pastor anamwambia ambaie church.
Alijifanya kuwa hiyo naweza weka aje
So yeye anaona hawakutembea kwa upendo na akaachia kanisa na kutoka leo hajaenda kanisani.
yeah. Okay, but yeye kukuwa mwanadamu anasema
Basi umeona sasa.
So I was expecting her to
kwamba alizaliwa katika
Yeah.
nilimpigia jana hatukuwasiliana yeye.
ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. So yeye kukuwa mwili ni kitu ambacho alifanya kwa hiari.
Lakini nilifika kwa stage saa 1:20.
Sio tunaelewa hiyo?
Kwa vile walikuwa walipisha expensive fare.
Yeah. So ni kitu ambacho mwenyewe alifanya.
Lakini sasa tuka take time sisi kuongea, tukakuta fare imeshuka, lakini
So wakati Kristo alifanyika mwili,
Yeah.
hatukuwa tunataka fare ishuke yani.
alifanyika mwili kwa ukoo wa nani?
Yeah.
Daudi.
Mungu akasema
Pesa ikashuka.
Now
Yeah.
ya nitakwambia kwa nini alichagua kuwa ukoo wa Daudi.
in fact tuliongea 2 hours, ndio maana tuliingia gari after ilikuwa 7:20 tuliingia kitu karibu saa 3 ikielekea, na anaishi hapa bottom line.
Ya, kwa sababu tunaona kwenye ahadi ya kwamba Daudi alikuwa ameahidiwa ya kwamba kuna mtoto wake au kuna mzao wake ambaye atamrithi.
So I was expecting her, but I will follow her, huenda
Yeah.
Na Mungu anasema ya kwamba huyo mtoto wake atakuwa na ufalme wa milele.
atakuja. So ile siku atakuja, maybe kama viongozi, maybe tutamintroduce and
Na huyo mtoto hawezi akawa Suleiman.
Yeah.
tumsaidie kuheal.
Na ufalme wa Suleiman hawezi akawa milele.
Anatarajia kuona utofauti ya kutoka
Kuheal.
Ya, huyo mtoto hawezi akawa ni mtoto wa Daudi physically.
kwa kila yaani aone utofauti kutokea, asione nimerudi kwenye kitu kile kile,
Na ni mtu ambaye okay, obviously alifanyika mwili na
Ndio.
aone hapa kuna utofauti. Baadhi Biblia inasema ukiona mwenzako amepungukiwa na nguo, ako uji, na si Biblia iko wazi.
akajisha ukoo wa Daudi, but sio mtoto wa Daudi kama Suleiman.
Ukimwambia we nenda, Mungu atakusaidia na mbele ukaote moto ukalale, Biblia inasema uchatembea kwa upendo.
Na watu wanajua Suleiman Daudi. Daudi alikuwa na Suleiman, kulikuwa na Rehoboam, kulikuwa na Josiah, kulikuwa na walikuwa wengi.
So kutembea kwa upendo ni kumuona mwenzako akiwa kwenye hitaji, ufanye nini? Kusaidia.
Haleluya.
So verse 10 Waefeso 1:10 alisema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana mkimpendeza kabisa.
Alikuwa na but hao wote hawakuwa na ufalme wa milele. Haleluya.
So kuna mwenendo ukitembea unampendeza Mungu, mkizaa matunda ya kila kazi njema na kuzidi katika mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kati ya nguvu.
Amen. Wacha niangalie nione. Ni kidogo tu, najua
So Filimoni 1:4, Filimoni 1:4, namshukuru Mungu wangu siku zote.
na waya tu hapa na pale. Lakini tunashikana. Na wacha nipeleke na polepole.
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
So number one, Paul anasema na ya injili ya Mungu.
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
So injili ya Mungu inapatikana wapi?
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
Kwa maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki.
Namshukuru Mungu wangu siku zote.
Na tumeona inapatikana huko kama ahadi.
Nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia
Ahadi ni kitu ambacho kitafanyika, lakini inaweza kuwa ni kitu ambacho kitafanyika, Mungu atakifanya katika
habari ya upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu
So Mungu atakifanya akiwa ameshirikiana na mtu. Mungu atakifanya
Na kwa watakatifu wote.
na kwa watakatifu.
mwenyewe. Haleluya.
So ona, sikiza.
Alafu namba 3 tunaona ya kwamba hii injili inahusu mwana wa Mungu.
Namshukuru Mungu wangu siku zote. Alikuwa ana prefer Yesu?
Huyu mwana wa Mungu atakuwa ni nani?
No.
Yesu Kristo, si ndio?
Na ndio mbeleni, sikia vile anasema.
Tunaona anasema concerning the Son of God, our Lord Jesus Christ.
Nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikiliza habari ya upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana.
So pia Kiswahili inasema ya kwamba verse 4 anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu kwa ufufuo wa
Akifika kwa Yesu anamuita
Bwana Yesu
wafu, anasema Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu. Na kwa
So huyu mwana wa Mungu ni nani?
takatifu.
so namba 1, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. So injili lazima itamhusu Yesu Kristo.
Sasa ameanza na Mungu wa Bwana wetu.
Sasa number 1, zingatia, anasema kwamba alizaliwa kwa ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, au alichagua kwa jinsi ya mwili kupatikana kwa
Sasa ameanza na Mungu yule ambaye aliitwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu hapa anamuita Yesu, anamuita Yesu nini?
Bwana Yesu.
ukoo wa Daudi, si ndio?
Bwana Yesu. Iko wapi nimesoma?
So number 1, injili itahusu ubinadamu wa
5. Ukisikia habari za
Kwa
Kristo
upendo wako.
Bwana Yesu.
Yesu au Kristo kufanyika mwili.
So anataja, unaona Yesu anafaa wakati wote unamtaja Yesu, unafaa umtaje Yesu kimtambulisha kwa kazi aliyoifanya.
Si ndio? So injili itahusu Kristo kufanyika mwili. Haleluya. Number 1, injili itahusu Kristo kufanyika mwili au Yesu Kristo kufanyika mwili.
Kwa nini asiseme tu Yesu? Kwa nini aongezee Bwana? Kwa sababu ana ni fundisho. Anataja Bwana kimakusudi. Maana anaweza aje anaseme Yesu, si ndio? So anapotaja Bwana, Biblia inasema mtu akiamini kwenye moyo atakiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana.
Alafu verse 4 anasema na kudhihirishwa.
So Yesu alifanyika Bwana na Mwokozi katika ufufuo wake.
Verse 4 na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu.
So anapotaja anataja kimakusudi.
Unaona? So huyu ni mwanawe, lakini number 1 alijifanya kuwa mwili.
So anapotaja Bwana Yesu anamaanisha kazi aliyo, anataka uone alichokifanya.
Ndio? Akaingia kwa ukoo wa Daudi. Lakini verse 4 anasema kwamba alidhihirishwa kwa uweza kuwa nani?
Tuko pamoja? Anataka uone ufufuo wake.
Kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu kwa ufufuo wa wafu.
Kwenye ufufuo ndio anaokoa. Tuko pamoja? So anataja kimakusudi. Hataji tu kwa sababu alikuwa anataka kutaja.
So hiyo neno kudhihirisha ni neno ambalo ni
Ni mtu ako stadi kabisa anapokuwa anataja. Anataja Bwana kimakusudi.
Tuliona neno kudhihirisha.
Tuko pamoja?
Na Kiswahili inatumia
Yesu kabla hajaenda mautini afufuke, Huwezi muita Bwana. Maana ukimuita Bwana unamuita kama Luka ya picha kwa kila ambacho atafanya. So Yesu anafanyika Bwana ambaye ndiye Mwokozi kwa sababu amefanya nini? Amefufuka. Amen.
Hiyo neno Kibera.
So unajua kwenye ufufuo wa Yesu Kristo Biblia inasema kwamba amepewa jina lipitalo majina
So shule tusaidie. Neno orizo.
Yote.
Na neno orizo iko na maana ya, oh, spelling ya orizo ni H O. Spelling ya orizo H O
16, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. So kuna ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Ushirika wa imani ufanye. So kuna namna ambavyo mwamini anafaa atumie imani ili atumie alichokipata katika Kristo Yesu.
H O R I Z R I Z
Maana kuna mambo tumepokea katika Kristo Yesu.
R I
Na haya mambo yanakarimu nini? Faith.
Yeah.
Yanahitaji nini?
So neno orizo iko na maana ya
Imani. Ili uweze kutembea katika haya. Kwa mfululizo Paulo aliomba kwamba wajazwe na maarifa. Yaani ni msisitizo wa Paulo kwamba wajazwe na maarifa.
Kwa mfano Kenya tuko na miji ngapi?
Kwa sababu ushirika wetu unafanya kazi yake zaidi pale ambapo
47 counties, si ndivyo? Lakini kuna mji mmoja ambao umetofautishwa na miji mingine, unaitwa kwa capital city.
tuna ufahamu barabara wa sisi ni nani na kile tulicho nacho katika Kristo. Narudia, Paul amezungumza kwa mfululizo,
So ijapokuwa zote ni miji, lakini hii imefanyeje?
ama Paul aliomba kwa mfululizo
Imetofautishwa. So anasema kwamba Kristo alifanyeje?
kwamba wajazwe na maarifa, wajazwe na maarifa, wajazwe na maarifa,
Kristo alitofautishwa. Na alitofautishwaje? Anasema kwa uweza. Hiyo neno uweza pia neno nguvu pia. So anasema kwamba alitofautishwa kwa uweza ama alitofautishwa kwa nguvu, kwa yeye ni nani?
Kwa sababu ushirika
Yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na anaelezea hiyo nguvu pia. Bora vile anaelezea hiyo nguvu, anasema ni kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, anasema Yesu Kristo Bwana.
wetu unafanya kazi yake zaidi, unafanya kazi yake zaidi pale
So anasema kwamba Yesu Kristo alitofautishwa kupitia ufufuo wa wafu.
ambapo tuna ufahamu barabara wa sisi ni nani,
So kile ambacho kimemtofautisha Kristo ni
kwa sababu ushirika wetu unafanya kazi yake zaidi pale ambapo tuna ufahamu barabara.
haleluya. Now Kristo ametofautishwa kutoka kwa kina nani? Kuna watu wawili ambao Kristo ametofautishwa na wao.
Ufahamu barabara maanake ni ufahamu usiokuwa na dosari.
Watu wa kwanza, wakati Kristo alikuja hapa duniani, Kristo alikuwa nabii, lakini inamaanisha mtu ambaye anasema neno la Mungu au mtu ambaye anasema kwa niaba ya
Si ati una ufahamu wa Mungu ni kisa tena anakuwa nuru. Una ufahamu kabisa, umekwama tu. Wewe unajua Mungu ni nuru na full stop. Hauna maelezo zaidi ya pale. Unajua Mungu wangu ni nuru. Hakuna kisa linapatikana ndani yake. Ufahamu barabara kuhusu Mungu. So unakuwa ushirika wetu unafanya kazi yake zaidi pale ambapo tuna ufahamu barabara wa sisi ni nani na kile tulicho nacho katika Kristo.
Lakini yule ambaye anasema neno la Mungu au anafanyaje pia? Anasema kwa niaba ya mmoja.
So ukijielewa wewe ni nani, ukiwa na ufahamu kwamba mimi ni nani,
Huyo ndio nabii. Haleluya. So verse 3 anasema kwamba sorry, verse 2 anasema ya kwamba Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
mimi ni nani na kile nilicho nacho katika Kristo, unaweza ukatembea vizuri katika ushirika.
Anasema na kutofautishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa ajili ya Roho.
Tunaweza tukatembea vizuri katika kusanyiko la watakatifu.
Sorry, anasema kwa jinsi ya Roho ya utakatifu ufufuo wa Yesu Kristo.
Maana nikishajua mimi ni nani, huyu ameamini, vile mimi nilivyo, hivyo ndivyo yeye alivyo.
Now, kile ambacho mwandishi anasema hapa ni kwamba manabii
Tuko pamoja? So yeye akikosea, kabla ya kuona makosa yake, ninamuona katika Kristo.
walisema kama
Haleluya.
lakini yule aliyetofautishwa
So sitatangulisha makosa, nitatangulisha nani?
japokuwa alikuwa nabii kama manabii, lakini alitofautishwa na nini?
Yeye ndani ya Kristo. Tuko pamoja? Maana amekuwa kiumbe kipya.
Na ufufuo wa wafu.
So kama kipaumbele changu ni kumuona katika Kristo, ninamaanisha sitakaa nianze kumsengenya wala kumsema vibaya.
Alitofautishwa kuwa yeye ni nani? Yeye ni mwana wa
Tuko pamoja? Nitachukua muda wangu wa kumwombea ili afananie utambulisho wake katika Kristo Yesu.
So alifundisha neno la Mungu kama manabii wengine, alisema kwa niaba ya Mungu kama manabii wengine.
Waamini leo makanisa mengi inakuwa na shida kwa sababu wanawaona waamini wenzao katika madhaifu, wanawaona nje ya Kristo, wanawaona katika makosa.
Lakini Yesu ambaye alitofautishwa na nini? Kwa alisema ya kwamba nabii hakubaliki isipokuwa nyumbani kwao. Alikuwa anaongea kuhusu yeye mwenyewe kwamba alienda mahali na watu wakamkataa, akasema kwamba nabii hakubaliki isipokuwa nyumbani kwao.
Ndio sababu kunakuwa na kusengenyana, kupikana vichembe, kuangushana na mambo mengi. Haleluya. So kanisa nafaa kutembea vizuri, lazima tuwe na ufahamu.
So Kristo alipita na So Kristo alitofautishwa kama manabii wengine.
Ukishajua wewe ni nani na uko na nini katika Kristo, hivyo hivyo ndivyo utakavyomwona mwenzako, hivyo hivyo ndivyo utakavyomweka mbele na utamwona ni mtu bora.
Lakini nini kilimtofautisha na manabii wengine? Hakuna nabii mwingine ambaye alifufuka kutoka kwa
Amen.
Na kitu kingine ambacho kilimtofautisha Yesu hapa.
Mwandishi wa Ibrania aliandika hivyo hivyo pia. Hebrews chapter 13:20 mpaka 21. Hebrews 13:20 21. Hebrews 13:20 21. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu.
Kabla hujaandika First Chronicles. Kuna Mungu ambayo inapatikana kwa Injili.
Alimleta nani kutoka kwa wafu jameni? Anasema mchungaji mkuu wa kondoo. So Yesu ni mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele.
Yesu Kristo just the same thing.
Yeye Bwana wetu Yesu
So number one, Yesu kufanyeje?
amesema yeye Bwana wetu Yesu.
Number two,
Mnaona Yesu haitwi Mungu?
Yesu kufufuka kutoka kwa
Hakuna mahali mnamuona akiitwa Mungu direct. Ukitaka kumuelezea Yesu kama Mungu, nimeshaiambia mtu akikuuliza Yesu ni Mungu, usimpe majibu ya direct.
so kufanyeje? Mwili.
Mwambie hilo ni fundisho.
Huwezi elewa, maana ukimwambia Yesu ni Mungu direct, anarudi kuna vipengele atakuuliza, kwa nini hapa hajiiti Mungu?
Na hiyo injili tumeona ya kwamba injili inahusu Yesu Kristo.
Kwa nini hapa anajiita mwana wa Mungu? Kwa nini hapa?
So it's a about Yesu Kristo.
Ndio unaona nyaraka huwa wamsemi Mungu direct, Yesu direct kama Mungu.
Injili itahusu Yesu Kristo tu wa Wazima
Wanamuita tu Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nafikiri umeanza kuona vitu kama hizo. Yeye Bwana wetu Yesu, mapenzi yake naye alifanya ndani yetu ilimpendeza.
So inamaanisha kwamba manabii walitabiri imani kama haya.
Acha nisome vizuri.
Waliambia kuhusu Yesu kutimia,
Namba 21. Afanye ni
Awafanye
wakakuja wakaongea Yesu kuwa wafu.
awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema,
So walisema kama ahadi. Haleluya. I believe.
mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na Mbona asemi Mungu?
Unajua Kristo Mungu kiasi gani? Na nataka tuone nabii mmoja ambaye alitabiri kwamba Yesu angezaliwa kwa ukoo wa Daudi, lakini pia alitabiri pia Yesu angeitwa mwana wa Mungu. Kuanzia verse 10.
Sikia, tunaelewa. Sana anatajwa kwa jina lake bila tunamuelewa. Anasema Yesu Kristo, Bwana Yesu. Haleluya.
Na tangu siku
Number 2. So number 1 tulikuwa tunaangazia number 1 tulisemaje?
tunajiombea wenyewe na waamini
Tunajiombea wenyewe na waamini wengine. Number 2, tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa. Tunaomba kwa ajili hiyo namba 2.
Umesoma verse?
Tunaomba kwa ajili ya nini? Number 1, kwa ajili yetu na waamini wengine.
Hebu soma tena.
Number 2, tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri. Tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa.
Huyu ni nabii Enoch So anasema tangu siku ile alipoamuru watu wake wawe juu ya
So tunaomba kwa ajili ya nini? Usemi na ujasiri. So mwamini anafaa jiombea ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa.
So anasema ya kwamba Bwana atakusaidia kulinda.
So neno la Mungu si kitu ambacho mtu anafaa bayuke bayuke tu.
Verse 11.
By the way, tutajifunza mahali hapa vizuri, I'm telling you. Utakuja kuta hata injili yenyewe kuhubiri. Injili ya Mungu si ya kuhubiri tu kwa vile unavyotaka.
Huyu ni Daudi anaandika.
Haja vile mtu anaweka tu kuruseti ameanza kuna yeah.
Anasema kwamba nitainua mzao nyuma yako.
No, injili ni kitu supernatural, injili ni kitu ambacho ni maalum, injili ni kitu ambacho kinaasilishwa kwa mpangilio.
Unaona, atakayekuwa wa wana wako. So huyu mzao atapitia kwa wana wa Daudi.
Tumejifunza vile ambavyo nani Musa alipangilia masimulizi yale kimakusudi. Tunaona Paul anarudia, anapanga mambo yake makusudi.
Sasa nami nitaufanya nyumba ufalme wake. Verse 12.
Wewe unaenda tu unaenda kuhubiri injili, hata hakuna mkia na kichwa. Sio umeanzia nusu, umeanzia wapi, unaelekea wapi, watu hawakuelewi.
Unaona, nitaifanya kiti cha enzi ya ufalme wake milele.
Injili lazima unapoenda kufundisha, jua kwamba umebeba kitu maalum, umebeba kitu ambacho hakifai kuchezwa chezwa.
Kuonyesha kwamba ufalme wake hautaondolewa, ufalme wake utabaki kuwa ufalme hata milele.
Unajua injili watu wanacheza nayo. Injili ni kitu maalum, ni kasi ya Mungu, ni mpango wa Mungu.
So huyu hawezi akawa Sulemani, huyu hawezi akawa mtoto wa Daudi.
Ni kitu kinachookoa, ni nguvu ya Mungu ya kuokoa wanadamu.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifanya hivyo, waliamuru akawa.
So si kitu unaweza ropoka ropoka tu.
Haleluya. Na verse 12, alafu Matthew nita
Ukitaka kuhubiri injili lazima uwe makini, utetemeke. Unapokuwa siku zote unafundisha hata hapa kwa pulpit,
na verse 11 nitainua
tetemeka.
nitainua mzao. Sasa ina mark mahali.
Hapa si injili, si unakuja alafu unasema naweza hubiri tu hata nikikosea tu hawatajua tu.
So alafu verse ulikuwa umefika verse, alafu na verse 13 anasema
Injili inafaa utetemeke. Ninachofanya kiko sawa, nimefundisha vizuri. So kabla nifundishe hapa, nimesoma hapa na nilikuwa nimepanga nifundishe hili neno, lakini hili neno mimi nikisoma mimi sijapata ufunuo, naweka pending kwanza ili nipate ufahamu zaidi wa kila hilo andiko.
hebu ona, huyu ni Mungu anasema nitakuwa baba. Sasa huyu mtu atakuwa mtoto wa Mungu, si ndio? Alafu anasemaje? Naye atakuwa mwana wangu. So huyu nabii ametabiri kwamba yule ambaye Mungu atamuinua atakuwa ni mzao wa Daudi, alafu atakuwa ni mwana wa Haleluya.
Nikishapata ili sasa nikuja kuwasilisha kilicho sahihi. Hatufai kuchukulia injili kwamba utakuwa unafanya tu kikosea ukirudia, hapa tulikosea turekebishe, hapa tulikosea turekebishe.
Sulemani aliyeitwa mwana wa Mungu.
No, wakati wa ujinga ulipita.
Yeah. So huu nabii utakuwa unamhusu nani?
Haleluya.
Yesu Kristo.
Mungu anatarajia baada ya kuanza kupokea maarifa yaliyo sahihi, uanze kutoka kwa ujinga ufundisha kitu vizuri.
Tumeona Yesu Kristo ni mzao wa Daudi kwa jinsi ya si ndio? Alafu tumeona ya kwamba pia ametofautishwa, amefanywa kuwa mwana wa Mungu kupitia ufufuo wa
Hata kukuona kesho, yani bado tuko nyuma, bado unafundisha kama watu wa zamani. Anatarajia kuona unabadilika.
Haleluya. So nataka utabiri kwamba Kristo atakuwa mzao wa Daudi, lakini pia Kristo atakuwa ni mwana wa
Anatarajia kuona unakuwa. Leo hii injili mtu anapeleka tu, ndio huyo kwa station amefungua TV, amefungua sijui nini, kwamba oh, Mungu atawaua.
Hii swali inakuwa
Mpaka mtu are you serious?
swali inakuwa imekuja leo.
Unasema Mungu ataua watu?
Na kitu kingine, hiyo neno nitainua
Mungu anasema ataua watu fulani.
ni neno na ni Greek
Na alikuwa na wakati about aseme naanza na wewe, utaendelea kuhubiri kwamba ataua watu.
Q
Kabla kusema Mungu anaua, jiuliza kwa nini hakukuua wewe kwanza.
O
Na kama hakukuua wewe na ulikuwa mbaya, inamaanisha hilo fundisho la kuua si fundisho la Mungu.
hiyo neno QUM.
Tuko pamoja? So injili ichukuliwe kwa makini, iokopwe.
Yeah, so hiyo neno ya Kiebrania. So Nikakuelezea kwa lugha ya Kigiriki, Biblia ya Kigiriki inaitafsiri kama
Unapokuwa umepewa nafasi ya kuhubiri kwa pulpit, waje kuchukulia kawaida kwamba ndaenda kama vile naendanga kawaida. No, ukitaka ukuaji vizuri, tetemeka.
ya Kiebrania.
Jiuliza sasa, hapa Mungu nimepatikana.
Na wacha nikuelezee kitu dakika 2.
Unajua watu tumejiweka kwenye uzoefu.
Na wakati Musa aliandika, Musa mpaka Malachi aliandika Biblia kwa lugha ya
Nikiambiwa tu nitaenda kuhubiri kama kawaida. No, hivyo ndio huwezi kuwa.
si ndivyo? So alafu Biblia inatueleza leo watu wanafikiria kwamba after Malachi ilibaki Kristo alizaliwa kwa Yesu alizaliwa immediately after Malachi.
Anza kutetemeka, anza kujiuliza, watu nitaka naenda kuwahubiria si watu wangu. Hawa ni watu wa Mungu aliwanunua kwa damu ya Yesu Kristo.
So kuanzia Malachi mpaka wakati Yesu anazaliwa kuna gap ya karibu miaka 700.
So ni mali ya mtu, ameniaminia niwape chakula sahihi.
So 700 years around 600 years So gap ya Malachi na
Wewe ukipewa mtu akulindia watoto awapee sumu, utasikia raha gani? Na ndio sababu ukitaka mkosane na Mungu, kusa kitu kinaitwa kanisa.
nani? So wakati Yesu anazaliwa, kulikuwa na kitu ilikuwa imefanyikia wana wa Israeli.
Ukikusa kanisa, umekusa moyo wa Mungu.
Walikuwa wamekuja wananyanyaswa na wamekuwa colonized na Waturuki ama na Warumi.
Wakati wote una hasira zako, wakati unakuja hapa mbele na hasira za kwako, jisuie kwamba unaongelesha mke wa mwenyewe.
So Warumi wanatumia Kigiriki kama lugha yao. Na kwa mfano vile ambavyo Kenya tulikoloniziwa na wa British, ndivyo? So wakatuachia lugha yao. So sehemu ya kucolonize ni kwamba huwa mnafundisha hawa watu lugha yenu.
Nikiongelesha Judy, nafaa nijue ni mke wa,
Wenyewe.
So kwa ajili ya kuwaelewa.
nikimtukana tukana hivi hivi atafurahia.
So ndio maana unapata kuna shule zinaanzishwa, kuna miradi inatengenezwa.
So wewe unataka kumtukana mke wa Kristo, alafu Kristo anabaki anacheka anasema yes, yes, yes.
Kila mtu kufundisha, kuandika lugha.
No.
So hawa watu wanawaachia lugha yao. Ndio maana ile nchi ambayo imekoloniziwa na French kama Wakongo, utapata wanaongea French.
Mtu yote huwa anaenda kinyume na kanisa. Kila Mungu hufanya, Mungu hujiondoa kwenye mipango yake.
Wale ambao wamekoloniziwa na British kama sisi tunaongea British.
So unajiendesha peke yako, na hapo shetani yako tayari kumenyana na wewe.
Alafu wale wamekoloniziwa na wa England utapata pia wanaongea Kizungu, but Kizungu ya England, sio Kizungu ya Kenya.
Mungu asapoti mtu yote ambaye ako kinyume na kanisa lake.
So pia wakati Warumi walikuwa na colonize wana wa Israeli, waliwa colonize, na kwa sababu walikuwa na colonize, kulikuwa na haja ya wana wa Israeli kujifundisha lugha ya Warumi.
Kumbuka kanisa limekarimu damu ya Yesu, uhai wa mtu, mateso, siku tatu kaburini akafufuka, alafu anakukuta.
Na lugha yao ilikuwa ni lugha gani? Ya Kigiriki.
Ndio sababu angalia mitume, nyinyi ni mashahidi, from Roman mpaka Ufunuo Yohana.
Ndio maana wakati Yesu anazaliwa, ile lugha ambayo ilitumika huko kwa ajili ya kuandika na kwa ajili ya kuongea ilikuwa lugha ya Kigiriki.
Kuna mahali kanisa wanaitwa wajinga, wanasema wanafananisha kama wanaitwa wanafananishwa kwamba mnaenenda kwa ujinga wakati ambapo nyinyi si.
Ya Kigiriki inaenda. So kabla Kristo hajazaliwa na baadhi ambao walikuwa
Hakuna mahali wanaitwa wenye dhambi, hakuna mahali wanaitwa majina umbwa, hakuna mahali wanaitwa sijui watu watu.
wakati Kristo anazaliwa, nimezoea tu kwa
Paul anaanza na kuwatambua kwamba mlinunuliwa, nyinyi mlitakaswa, nyinyi mlioshwa, alafu baadaye anaanza kurekebisha mwenendo wao.
Zakaria So miaka 300 karibu 400, 700.
So wakati una hasira zako na nini, unapokuja kwenye mbele ya kanisa kusahihisha mambo, kusahihisha mambo, unakuwa makini kwamba unaongelesha watu wa wenyewe.
Kabla Kristo azaliwe. Sasa walikuwa colonized, kulikuwa na haja ya vitabu zile za kwa mfano ile katiba ambayo walikuwa wanatumia ya Israeli, kuna katiba muhimu maandiko muhimu.
Kuna mtu aliwanunua, huyo mtu yuko pale, anajua ni wadhaifu, anajua wanaweza kosea, anajua kabisa hao si wakamilifu, wanahitaji wakamilishwe, na amekuwa weka kama mwakili wasaidie wakamilike.
So lakini kwa sababu ya kucolonize na hawa watu, so kukakuwa na umuhimu wa katiba ya Kiebrania kutoka lugha ya Kiebrania kuja kwa lugha ya Kigiriki ama ya lugha ya yeah.
Si kama tunaelewa? So namna ambavyo unapeleka injili mbele ya kanisa, kuwa mwangalifu sana,
So pia Mwanzo mpaka Malachi ilikuwa moja kati ya maandishi muhimu ambayo hayakuhitaji zilihitaji zibaki.
kuwa mwangalifu sana. Hata nyinyi watoto wenu mnafuatilianga shuleni, huwezi taka mwalimu alete mchezo kwa mtoto wako.
Na ili zibaki zilihitaji zitafsiriwe kutoka kwa lugha ya Kiebrania kuja kwa lugha ya
Akifundishwa vitu visivyo, unakimbia kwa unamwambia hapa mwalimu umelala sana, hapa ufundishi vizuri.
si ndivyo? So
Ndio unaona mtoto akiwa mjinga mjinga asomi vizuri, alafu unagundua ni walimu, so unahamisha shule.
tofautisha na
Unatafuta shule ambayo itakufundishia watoto vizuri.
so ile kilifanyika, wanatafuta waandishi, kunakuwa waandishi walikuwa wanajaribu so hao waandishi walihusika
So Kristo ni hivyo hivyo pia, anataka mtu ambaye atamwaminia kwa ajili ya watu wake, wawe watu bora, wawe watu imara. Haleluya.
So kwa makabila
Glory to God. Angalia mtu yeyote ambaye alienda nje ya kanisa, mtu yeyote ambaye alitukanana na kanisa hakuishi maisha mazuri.
so walitafuta 6 6 6 6. Na hiyo kusoma hiyo.
Yaani hiyo iko hivyo maki.
So kwa hiyo 6 times
Uwe umeokoka uwe hujaokoka, ukienda nje ya kanisa, ukiongelesha, ukizungumza vibaya kwa kanisa, yaani ni sawa na wewe kujiondoa kwenye mpango wa Mungu.
6 times 0 7.
Wewe ni muamini ndio, lakini unapika mpango wa Mungu vita.
So walikuja around 71
So Mungu atafanya nini? Hatakuwa kwenye mambo yako.
ambao walikaa chini wakatafsiri Mwanzo mpaka Malaki kutoka lugha ya Kiebrania kuja kwa lugha ya Kigiriki.
So mambo yatakayotokea kwenye maisha yako utakuwa unajisuruka, unasema wow, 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 shida inanitokea wapi?
So walipotafsiri ile Biblia ikaitwa Septuagint.
Kwa sababu Mungu anashindwa kukusaidia wakati ambapo umekataa msaada wake.
Elimu ya Septuagint,
Maana msaada wa Mungu unapatikana kwenye kanisa lake.
hiyo Biblia inaitwa Septuagint. Na Septuagint inaitwa S
Nguvu za Mungu ziko wapi? Kwenye kanisa. Ukishakataa kanisa, ukishaongea vibaya kwa kanisa na utoke mbali uende mbali, ndio unaona watu wanafyonzwa na shetani.
Biblia ambayo ilikuwa inaitwa
Siku mbili amerudi kwa ulevi, shughuli zake za kawaida, kesho amekufa, amezikwa. Tuko pamoja? So usiwahi tukana kanisa. Heshimu kanisa, kanisa ni mali ya wenyewe.
AH.
Hata Biblia inasema tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe.
So vile walikuwa wanaita Biblia yao ya Kiebrania.
Tumefika, tulikuwa tumefika Waefeso, eh? Tunaomba kwa, tulisema tunaomba pia kwa ajili ya tunakuwa wapi?
So alafu kuna Biblia inaitwa
Tunaomba kwa
Namba 2 nimesema.
Namba 2.
usemi na ujasiri.
Nilisema
Naomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama
Hiyo
Tunaomba kwa ajili ya nini?
umeona hiyo?
Namba
Number 1 tumesema
Septuagint.
2.
Tuko namba 2.
So ile Biblia ambayo walitafsiri
Uso kwa ajili ya usemi.
Yeah, tuko namba 2.
mimi hata tunaomba pia kwa ajili ya
waliita inamaanisha 70.
Usemi.
So wali round off hesabu yao juu walikuwa wanaona 72
hiyo nilitoa wapi?
Kwa ajili ya usemi na ujasiri.
waka round off ikakuwa 70. So wakati Yesu anazaliwa alikuta Biblia ngapi? Biblia mbili, si ndivyo? Na naamini zilikuwa zaidi ya mbili, lakini kwa sababu tunapeleka polepole, acha niseme zilikuwa mbili, si ndivyo? So Biblia moja inaitwa
Waebrania 13:20 tumesoma.
Tanakh, inaitwa,
13, 20, 21 tumesoma.
Hiyo ndio tulimalizia.
si ndivyo? So Tanakh inapata
Tukaenda namba 2.
Tukaingia namba 2.
Biblia gani? Ya Kiebrania, si ndivyo?
Sasa hiyo sijui, hiyo mnafikia iko mbele.
Alafu Biblia ya Kigiriki inaitwa aje? Septuagint.
Namba 2 inafaa tunaomba pia kwa ajili ya wahudumu wa Injili.
So kwa mfano hii mambo ya nyakati, wakati Yesu anazaliwa imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania na imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki.
Sorry, namba 2. Najua nini yangu ilikuwa ruhusa, sijui iliendaje, ilifikaje huko. Tunaomba pia kwa ajili ya wahudumu wa Injili.
So ndio maana nimeelezea kwamba neno ya neno ya Kiebrania neno itamuinua.
Ndio inafaa iwe namba 2. Tunasema tunajiombea na wengine, halafu wahudumu wa Injili. Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Umeona hiyo neno verse ilikuwa 17 verse 11.
So kuomba kwa ajili ya watakatifu wakati wote kwa hakika inajumuisha wahudumu wetu wachungaji.
Inasema hata itakuwa siku zako zitakapotimia wewe na babazo ama baba zako nitainua. Ehe. So tumesema kwa lugha ya Kiebrania.
Kulingana na Waefeso 6:18 anaposema watakatifu wote,
So kwa Biblia ya Tanakh hiyo neno itainua itasomeka aje? Umeandika aje kwa Biblia ya Kiebrania?
tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya watakatifu wote wakati wote, tunasema kwamba inajumuisha pia wahudumu wetu ambao ni wachungaji ama viongozi wa kanisa katika kanisa.
Si ndivyo? So kwa Biblia ya Tanakh itasomeka kama so nataka uone kwa lugha yenyewe, tunarudi kwa lugha yetu sasa.
Tunapokuwa tunaombea watakatifu wengine, tunajumuisha pia maana kuna mahali utasikia Paulo anasema pia na sisi mniombee ama mtuombee.
Ya Kiebrania.
So tunapokuwa tunaombea watakatifu tunajumuisha pia inajumuisha wahudumu wetu ambao in bracket tunaweza andika wachungaji.
Kwa lugha ya Kigiriki itakuwa
Tunapokuwa tunaombea tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya watakatifu inajumuisha wahudumu wetu ambao ni wachungaji na viongozi katika kanisa, wachungaji na viongozi katika kanisa, wachungaji na viongozi.
ehe, Imeeleweka. Okay, acha niulize. Mshikia venye tumepata Tanakh na Septuagint.
Tunaombea wachungaji na viongozi katika kanisa.
Imeeleweka?
So Paulo alisii kwa mfululizo ya kwamba waamini waombe, wawaombee wao.
Umeelewa vile tumepata Tanakh na tukapata Septuagint? Tanakh ni Biblia ya
Paulo alisii kwa mfululizo ya kwamba waamini wawaombee, waamini wawaombee wao pia.
Mwanzo mpaka Malaki, lakini sio Mwanzo mpaka Mwanzo mpaka
Paulo amesii kwa mfululizo kwamba waamini wawaombee wao pia.
hata Septuagint bado ni Mwanzo mpaka Malaki.
Paulo alisii kwa mfululizo ya kwamba waamini wawaombee wao, waombee wao.
Tanakh Pia kumeeleweka.
So hii inamaanisha kwamba wahudumu wa Injili inapaswa kuombewa, inapaswa kuombewe. Wahudumu wa Injili pia inapaswa kuombewa. Wahubiri wa Injili wanapaswa kuombewa, hususan kwa ajili ya kazi ya huduma.
Biblia ya
Yaani sana sana ama unakuwa unalenga kwa ajili ya kazi ya huduma.
James ni
Unapokuwa unaombea wahudumu wa Injili ama wachungaji, unakuwa unalenga huduma, unakuwa unalenga kwa ajili ya kazi yao ya huduma, kila ambacho wanataabika, kila ambacho wanafanya katika kanisa.
Hukuandika Egero, tukispell Egero tunasema Egero ni E G E I
Waefeso 6:19, Waefeso 6:19, pia na kwa ajili yangu mimi. Unaona? Kumbuka Waefeso 6:18 tumesoma Waefeso 6:19 anasema pia kwa ajili yangu mimi.
E G I E G E I.
So tunaombea wachungaji. Anasema nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu. Nipewe usemi upo tayari, lakini kufumbua kinywa ndio anahitaji ujasiri.
So tunaambiwa wakati wa Yesu, Yesu ako na Biblia yake aliweka hapa.
Anasema ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Usemi unao kwa sababu unao Injili tayari.
So akiangalia ni itainua.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukifundisha kwa makini, huwa hatuombi tupewe usemi. Tuna usemi tunao, lakini tunapewa ujasiri wa kusema ule usemi.
Imeeleweka?
Haleluya. So una neno la Mungu na Injili umefundishwa. So unao usemi, lakini unaweza kosa nini?
Ujasiri.
Ujasiri wa kusema. Tuko pamoja. So unao usemi, lakini maana kuna kwingine utaona Paulo anazungumzia tayari wana usemi, lakini sasa kila wanahitaji ni nini?
So wakati mwandishi
Ujasiri ambao kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo hata nipate ujasiri katika, tunaona anarudia ujasiri katika huyo kunena jinsi inavyopaswa kunena.
wacha tumie Korinto wakati mwandishi wa Korinto atakuwa anatumia Biblia gani kuandika?
So kuna namna ambavyo injili inapaswa kufanya nini?
Amen.
Kunena, si tu kunena. So tunaombea wahubiri wa injili kwamba wanapofika hapa mbele wasijichanganya katika kuhubiri injili, wasitiki kwenye laini, wasitiki kwenye fundisho.
Ya Kigiriki. Septuagint tayari iko tayari.
Tuko pamoja.
So lakini yenye atatumia ni Biblia ya Kigiriki.
Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri asikuja hapa. Unajua mhubiri anaweza anza kuhubiri akaanza kusema watu wa Mungu, Mungu anaweza.
Sasa tumeona kwa mfano na ingine inaitwa. So Kiebrania iandike Haina nguvu kwa sababu ya watu ambao
Mungu anaweza. Nimekuwa nikitaabika sana. Leo hii Mungu amenibariki na gari. Yaani unaona sasa ni shuhuda shuhuda tu na vitu ambavyo vimefanyika kwenye maisha yake.
So wakati Paul ataandika atataka kufundisha mambo ya nyakati, atatumia neno gani?
Saa inaisha hakuna kitu amehubiri.
Atatumia neno kum ama atatumia neno egero?
Hiyo si venye inapaswa.
Hivyo si venye inapaswa. Hayo nyinyi ni mashahidi, mmeshaelewa elewa. Mtu anakuja anaanza kuhubiri vile, unasikia mimi hata nimetembea kwa miguu sana, ukiangalia hapo nje hata nimekuja na gari langu.
So Paul wakati anaandika kitabu cha Wakorintho anaandika neno gani?
Hii suti ambayo mnaniona naye mshirika ndiye alinunulia.
Mambo ya nyakati. Hiyo neno kutainua.
Ala. Juzi watu wa Mungu, acha niwaambie, Mungu anaweza, usikate tamaa.
Ataandika kwa Biblia
Kuna wakati nilikuwa na wasawasa vile nitaenda ng'ambo, Mungu akatumanisha tu mtu akanilipia visa.
Hiyo neno egero utaipata kwa Mathayo mpaka Hautapata neno kum, utapata neno ameandika kwa
Hii ndio injili. Sasa unakuta ni maneno ya ushawishi lakini hamuna nini?
Injili.
So hiyo neno egero ilitumika kuongelea
So lazima tuwaombee wahubiri wetu wa injili kwamba waseme injili inavyopasa kusemwa.
Andika kwa notes.
Haleluya.
Haleluya.
Mtu asikuje akaanza kuzungumza mambo ya mwili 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 mpaka ibada ishe. Anakuja afundishe injili, afundishe neno la Mungu kwa usahihi, achambue maandiko kwa usahihi. Haleluya.
Na tunaenda kuangalia kukua wa Yesu
So Wakolosai 4:2. Tumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia.
Kwa First Corinthians
I hope hiyo iko clear. Kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama
Sorry, angalia mstari. Na angalia verse.
inavyopasa. So injili kuna vile ambavyo inafaa inenwe, kuna vile injili inafaa iwasilishwe. So Paul anasema mtuombee, msipotuombea tutakuja mbele yenu, tutaufundisha vitu vya ajabu, tutajikuta tunaleta mambo yetu.
Sasa ndio neno agairo, sorry, egero.
Mtu anaweza kuja mfano hapa tu wetu wanzetu hapa, nimeambia Margaret afundishe, alisikia udhaifu wa fulani, aliambiwa makosa ya huyu, aliambiwa ja huyu, alafu akija ni nini anahubiri Joshua?
Hiyo neno verse So amefufuka kutoka kwa wafu.
Watu. Hiyo ndio inapaswa kuhubiri injili?
Hiyo neno ni egero pia.
No. Kwanza kuhubiri watu sio injili.
Verse 13.
Injili inafaa ihubiriwe kwa usahihi. Ruti kwa kila Kristo alifanya.
Kwa hiyo neno hakufufuka.
Ruti huwafundisha watu wamekuwa kina nani katika Kristo.
Verse 14.
Hicho ndio wanahitaji. Sasa nikija kanisani unifundishe unianze eh?
Hakufufuka. Verse 15.
Niseme kitu hata kabla hata tuelewe kwamba kutoka leo nimesema hata nikapata time niseme madhabahu si mahali pa kufight back.
Yes. Yes.
For instance, hata kama mmekosana na mtu ama mmeambiana na mtu nini, usitafute hapa nafasi kuja kusimama.
So soma ya 15 yote mahali
Yes.
Maybe umekosana na mtu katikati, hata kama ni
Si mahali pazuri pa hiyo.
Alienda
kikundi, kwa vikundi zenu, maybe kwa mama, kwa wazee, kwa nini, hapa si kwa kufight.
Tafsiri hapo ile First Chronicles
Yeah.
Na yeye la akipata nafasi tena anakuja kukufight.
Tuendelee. So anasema yeye ndiye atakayemjengea nyumba.
So kutoka leo tuelewe, unapopewa nafasi hapa madhabahu si ya kufight back.
Yeah.
Regardless umefanyana nini.
Yes.
Wewe kuja specific, kile unakuja kufanya ni injili.
Asema hata itakuwa siku zako zitakapokwisha, asema uende na baba
Funue Kristo.
Ufunue tu Kristo, achana naye.
zako. Anasema nitainua mzao.
Hayo mengine ukipata kwa chama utamsema afight back.
So kulingana na vile mahali ambapo tumeona, kama tunasema ya kwamba nitamjengea mzao
Mtu amekuja kanisani ni mwenye dhambi. Wewe unaanza kumhubiria vile alivyo mwenye dhambi.
ya
Kwani hajui? Si anajua ni mwenye dhambi.
mali.
So yeye anataka kitu tofauti, kumwambia suluhisho la
Nadhani.
Chronicles chapter
sasa unaanza kumwambia Yesu, mnatenda dhambi, mtaenda jehanamu. Hicho si kila alikuja. So na mnaona ndio mambo imechama kanisani.
asema uende verse
Tunaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Number 3.
uende na babazo ama uende na
Number 3 sasa tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa.
nitainua mzao. Nitainua mwana ambaye Kristo Haleluya.
Tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa.
Hiyo neno egero.
Na kumbukeni, sisi tunapeana tu mambo machache machache, hatufundishi vitu in deep.
So leo anasema kwamba nitainua mzao. So huyu Mungu atatoa ahadi ya kufufua mzao kufufua katika.
Kumbuka haya ni mafundisho kuanzia waamini wapya. So kuna mambo ya msingi tu ambayo tunaangalia ikusaidie. So tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa.
So mzao gani wa Daudi ambaye alikuja kutoka kwa wafu? Yesu Kristo.
Matendo ya Mitume 4:29.
So ile ahadi ilikuwa inahusu Yesu Kristo. So ndio maana utaona ya kwamba anasema ya kwamba ni Injili, na Injili inapatikana kwa maandiko matakatifu.
Kama ulikuwa umeandika nyingine unaweza copy tu kwa ile ulikuwa umeandika yenye nilikuwa nimesema kama namba 2. So tume represent, tume replace.
Kwa mfano hapa tunasoma mambo ya nyakati, So utaiona kama ahadi, kitu ambacho kingefanyika baadaye, ambacho Mungu angekifanya duniani.
Tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa. Matendo ya Mitume 4:29. Basi sasa Bwana, yaangalia matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
So ni ahadi. Unaiona kama ahadi. Haleluya. Ya, tunaiona kama ahadi.
Kwa nini tunasema wahubiri waombee ujasiri?
Amen.
Wakati mwingine kuna matisho.
Sijui kama umeelewa
Wakati mwingine uko kwenye kanisa ambalo unasuiliwa usiseme kweli.
angalau imeeleweka.
Ukifika hapo kuna vizuizi.
Hebu angalia pia
Unashindwa ufanyeje? So haya, kumbuka hili kanisa walikuwa wanatishiwa wasihubiri hayo mafundisho, wasifanye hivi, wanashikwa kila mara. So kama ingekuwa leo hii ukishikwa tu mara mbili mara tatu au umesarenda. Hao walikuwa wanashikwa, wanachapwa viboko, hata imeandikwa wanachapwa viboko na nini. So walikuwa wanaomba kwamba tuombeeni, wanaambia Mungu tujalie tuwe na ujasiri wa kuendelea kusema. Haya matisho yao, wewe unaelewa mtu hata kama umeamini Injili, wakati mwingine ukitishwa mwili huwa unaogopa. Huu ni mwili jameni. Hata Yesu aliogopa, akasema Mungu, kama ikiwezekana kikombe uniondolee, kwa sababu ni mwili ni dhaifu. Mwili unaangalia kila anaenda kupokea viboko, mikuki, mateso, anasema hii nitatoboa jameni. So aliomba pia Mungu afanye nini? Amjalie kushinda. Amen.
Amen.
So katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili, tunapaswa kuomba kwamba huduma yao ikubaliwe pasipo kisuizi. Katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili,
Ama neno egeo.
katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili, tunapaswa kuomba kwamba
Kwa ile maana inaelewa neno inayosomeka aje? Hiyo verse 15.
huduma yao ikubaliwe pasipo kisuizi na maisha yao kutunzwa salama.
Vile anatumia neno kuondokesha,
Katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili, katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili, tunapaswa kuomba kwamba huduma yao ikubalike pasipo kisuizi na maisha yao kutunzwa salama.
neno egeo. Tumesema neno egeo inaongelea kuhusu kufufua kutoka kwa wafu.
So umeelewa, unapokuwa unaombea, si tumesema ukiombea waamini unaombea wakuwe katika nini?
Yeah, so tunasema ya kwamba na Mungu hapa atamfufua nabii miongoni miongoni mwa ndugu zako kama
Maarifa. Unapoombea wahudumu wa Injili, unawaombea nini?
So Musa alikuwa
Huduma yao ikubalike pasipo kisuizi na maisha yao
Kisuizi.
So anasema ya kwamba
yatunzwe. Si kuna mtu alisema kitu kama hicho leo?
ambaye atakuwa ni nabii kama so anasema huyo Mungu atamfufua kutoka katika wafu.
Kitu kama hicho imepita kwa masikio yangu. Mtu si nani alizungumza kuhusu wahubiri kutunzwa na nini?
Anasema msikilizeni.
Mimi ndio nilikuwa kanisani peke yangu.
Hapa nakumbuka tukipanda kwa mlima
Romans chapter 15:30.
Mimi kuna swali.
wakati Yesu alikuwa anaomba,
Eh?
Mimi kuna swali.
Eh?
wanafunzi wake wakasema tumjengee sijui nani
Hii point yenye tunaandika hii
Eh.
nyumba, nyumba, nyumba.
ni chini ya hii ya tatu ama?
Wakasikia sauti wakasema huyu ni mwana wangu,
Hii point iko kwa hii ya tatu.
sikilizeni.
Oh, nimesikia ikitajwa nini tunaomba kwa
So unaona
Tunaomba kwa ajili ya usemi,
ajili ya huduma.
wamesema
tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri kuzungumza neno la Mungu kama inavyowapasa. So namba
ufufua wa wafu.
3.
Now, inaonekana ni kama tume
Matendo ya Mitume 4:29 tukasema, basi sasa Bwana, yaangalia matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
Acts chapter 3, Matendo ya Mitume.
Isikuletee shida ama isikuletee shida kwamba hapa sijataja wachungaji. Lakini ukielewa, tunaomba kwa ajili ya usemi na ujasiri.
Matendo ya Mitume ngapi?
Nani wanafaa wapewe ujasiri? Si ni wachungaji? Ili wafanye nini? Kuisema hiyo injili. Sio ndio nasema katika kuomba kwa ajili ya wahudumu wa injili, tunapaswa kuomba kwamba huduma yao ikubalike pasipo kisuizi na maisha yao kutunzwa salama.
Oh, Acts chapter 3.
Tunapokuwa tunaomba. So kuna mahitaji la kwanza, hitaji la pili na hitaji la tatu, kuombea usemi na nini?
Tunasoma Deuteronomy 18.
Ujasiri pia.
Deuteronomy
Alafu Romans chapter 15:30 nduku mpaka 31.
verse 20.
Roman 15:30 31. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nawasihi kwa Bwana wetu Yesu. Amemtaja Mungu hapo. Amesema Yesu Mungu. Sister Garo imeelewa, inakaa vizuri. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu. Na huyu mtu si mjinga anachofanya. Sasa amtaji huyo Yesu, amtambulishi Yesu kama direct kwamba ni Mungu. Anasema Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa upendo wa Roho jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Sasa hapa amesema mbele za Yesu.
Petro ataelezewa neno kuinua.
Nataka mwanze kutofautisha hii maneno mkiona kwa Biblia.
Amesema kwamba atawaondokeshea.
Paki kwenye muktadha. Sasa hapo vile ametaja Mungu usimweke Yesu hapo.
Mungu atawainulieni.
Maana utajisahau alafu umweke Yesu hapo. Kwamba ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Yesu Kristo. Usiweke Yesu Kristo hapo. Amesema mbele za nani? Za Mungu. Huyo Mungu ndiye anaitwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Amen.
Kristo.
Kwamba niokolewe na wale wasio amini katika Uyahudi. So wahubiri wa Injili, wahudumu wa Injili wanahubiriwa ili kufanya nini? Kuokolewa na watu wasio amini.
Amina.
So naomba tuone.
Na tena huduma yangu niliyo nayo huku Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu.
So wakati Musa alikuwa anasema kwamba manabii waliwaonyesha miongoni mwa manabii, msikilizeni hivi. So tunasema ya kwamba ilihusu zile
Sasa tunaombea wachungaji, wahubiri, wahudumu wa Injili kwamba huduma yao ifanye nini?
Kubalike.
Ujue kutokubaliwa kwa watakatifu, unasema ukienda mbele ya watu hawakutambui, hata hawakusikilizi.
Petro anaongea siku na siku hizi bado tusikie tu ile wakati Petro anaongea.
Hakuna tension, wanafinya simu, wanalala, wanaenda nje. So Sister Judy ndio kuja hapa watu wa pay attention kukusikiliza mpaka usikie leo umefurahia.
So kile kenye Musa anasema, so Petro anasema kwamba ilifanyika wakati wa Musa, ilifanyika wakati ama siku hiyo siku inaandikwa siku hizi.
So unajua mtu hufurahia chochote wakati unaona watu wanaandika. Kuna mtu akisikiza Injili unaona vile ana respond, vile anaangalia, unajua kwa makini. Lakini sasa unaona mtu anaangalia tu hivi, yani hivi hivi, unaona anakupea hata morali.
Kwa hiyo alafu na katika hizi, si ni hivyo?
So huduma kukubalika, maana utaona watu wako very serious, wanakaa kusikiliza.
So anasemaje sasa?
Ukitoa maagizo wanayatii. Tuko pamoja? Unaweza ambia watu shikaneni mikono na wasishikane. Nusu washikane, wengine nusu wasishikane. Na kwamba si ati hawajasikia, si wamesikia. Naambia tushangilie Bwana, hawashangilii, wanakuangalia tu. Wawili wanashangilia, wengine wanapaki wanakuangalia, si kwamba hawajasikia chenye ulisema.
So kupitia manabii wote waliokuwa so amesema nini hiyo?
Hapo unasikia kuvunjika moyo. So unajua hapo ni rahisi kufanya nini?
Ya kwamba Mungu amefanya nini?
Kuingia mwilini. Unaambia unajua watu wengine hata muelewa, mnakaanga ache kwani hamunielewi chenye nasema nyinyi, mnaanza kuwatukana.
Watakatifu wa Mungu.
Ama ni aje?
So wakati Musa alikuwa anasema Bwana mkono wake wa kuume miongoni alikuwa anaongelea kuhusu ufufuo wa Kristo.
Joshua ndiye alikuwa anapenda kusema kwamba anaongea, mimi naongea lakini namna mnanikotolea macho, yani kama hata mni.
Samueli na au manabii wengine.
Maana ndio aseme hivyo, anasema lakini watu wanaangalia kama hawamsikizi.
Hao ufufuo wa Yesu.
Wanakaa ni kama hajaongea.
Tuliona ndio kile kenye
Mtu anakuangalia, kwani ukusikia chenye nimeongea? Hata haonyeshi kama ameelewa chenye nimesema.
ya kwamba injili ilifanya ilifanyika wakati
So tunaomba huduma za watakatifu, safari watumishi wa Mungu huduma zao zikubalike, si ndio?
ni hivyo jinsi ambavyo angefanyika mwili kutoka kwa
Wathesalonike wa pili 3:1. Wathesalonike wa pili 3:1. Hatimaye ndugu, tuombeeni. Tunaona maombi ya kuwaombea watumishi wa Mungu ni yamejaa.
mauti ya Kristo, sorry, kuja kwa Kristo Kristo Yesu.
Tuombeeni neno la Bwana liendelee.
Na tunaelewa lazima
Tuombeeni neno la Bwana lifanye nini? Liendelee. So ndio injili ipate kuendelea.
So nasema Mungu
Inahitaji nini?
Maombi
akisha kufufua mtumishi wake Yesu Kristo kutoka kwenu
Maombi. Na kutukuzwa.
na kutunzwa
ninyi kwanza, anasema ili kuwabariki kwa kuepusha kila mmoja wenu
Na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
kwenu.
So kile kenye Musa alikuwa anasema, ya kwamba Musa alikuwa
Kutukuzwa maanake ni kukubalika. Hiyo injili tukubalike, iwe kipaumbele, kwamba kama vile ambavyo imekubalika kwenu, kama vile imetukuzwa kwenu, ikubalike na kwa watu wengine.
Sasa kuna kingine hapa kile umeelezea leo.
Haleluya. Namba 2, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na
Alikuwa anataka kuelezea.
Imani.
imani. Sasa ukianza kuniambia pastor hatujawahi fundishwa nini tunaombea kanisani, nasema tu tuombe. Jamani, leo tumefundishwa.
Yeah.
Namba 4, tunaomba kwa ajili ya nini? Namba 4, tunaomba ya kwamba ajabu sifanyike kupitia huduma yao.
But naelewa leo, najua study za leo.
Ajabu mambo yani, nitasemaje? Tunaomba kwa ajili ya ajabu. Ajabu yani miujiza na kwa nikizungumzia ajabu manake ni ishara, miujiza na ajabu.
Sasa
So manake sijataja zote, nataja ni sawa na hata unasema miujiza, ishara na maajabu.
elewa lakini
Haleluya. Yafanyike kupitia huduma yao. Mchungaji wasikujange tu hapa mbele wanakuwa wakafu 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 wakafu. No, kuwe na ishara, kuwe na maajabu, kuwe na miujiza, watu waponywe katika huduma zao.
so Yesu Kristo alisema kuja
Tuko pamoja? So ni wajibu. Warumi 15:19.
bado hata hatukuwa na
Warumi 15:19. Kwa nguvu za ishara na maajabu. Hayo ndio mambo na tumezungumzia kwenye namba 4.
tunaona tulikuwa na maelezo ingine kidogo.
Kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikiwa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu.
Acha nione kama nitapata, but acha nitakielezea alafu itakuwa si kweli.
So anamaanisha ishara, maajabu, nguvu za Mungu zilitembea, si ndio?
Wacha
Mambo yalitembea. Nasema alipokuwa na kwenye amepitia kuhubiri injili, maana yake huko kwenye ametaja Iliriko, inaonyesha kwamba kulikuwa na miujiza, ishara na maajabu.
elezea
Haleluya. Mambo yalitendeka, nguvu za Mungu zilidhihirika. Kesho mtaalikwa mahali Judy, utaalikwa mahali uende kuhubiri.
bado
Sasa ukienda kuhubiri mahali unahubiri tu kikafukafu, unamaliza kikafukafu, hata mtu mmoja aponywi. Yaani unafika kwenye ibada wow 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 wow, kusimama tu hivi.
Nasema Injili niliyowahubiria.
Watu wa Mungu wapendwa, Kristo yuko hapa kabisa.
Na ile kenye Paulo anaendelea kufanya hapa, injili iko na maneno mengi sana, si ndivyo?
Kuna mtu ako hapa amekaa 10 years.
Paulo anaendelea kutupea kitu yenye tunaweza tukaita skeleton ya injili.
10 years anatokwa na damu.
Unajua skeleton?
Ameenda kwa madaktari, hela zimeisha, ametumia kienyeji, na ni kweli unasema direct, jamaa yuko pale anasema kwani huyu jamaa ametumwa kwangu kabisa.
Na skeleton inamaanisha na mtu bila skeleton ni no skeleton
Unataka kuniambia ukifundisha hata sikiliza? Na unasema kwa jina la Yesu, hiyo damu imesimama from now.
skeleton.
Anahisi tu amekauka na tabasamu.
Ami skeleton.
So ukienda umealikwa mahali, tarajia unataka kuona nguvu za Mungu katika utendaji, si ndio?
Muktadha. So anasema kwamba
Yes. Samaki unafundisha tu kikafukafu unamaliza, yaani hata mtu mmoja hajaponywa tumbo.
sasa unaona kwamba unakumbuka maneno ya Kennis na
Walikuja wanaumwa tumbo wakitarajia mkeni amekuja, angalau kuna mkeni amekuja, mkeni apone, mkeni amekuja, mwenyeji apone, alafu wanarudi tu na magonjwa yao.
so ile injili iliwahubiria, alafu akasema so anasema ni ile injili ambayo niliwafundisha.
Unaleta, unabadilisha anga la mahala pale, unatembea, nguvu za Mungu zinatembea.
So anasema ni ile ambayo mlipokea na mkasoma.
Nyinyi ni mashahidi, wale mliona on Pastor Nainga akiwa Tanzania kwa Makarios, mliona kile kilifanyika, watu walipo.